Pole bana na safari ya kutoka Rufiji mpaka huku.
Safari vurugu tupu, basi balaa tupu moja kwa moja.
Balaa tupu moja kwa moja.
Ah, hatari sana. Vijana hawawezi kukuelewa, kila ukiambia watulie hawakuelewi, basi vurugu tu. Nashukuru kwanza sasa huyu babangu amenisaidia sana. Mpaka kufikia hatua hii kuingia ndani. Ah, ingekuwa kazi nzito sana.
Watu walikuwa wanakuzonga zonga.
Ah, kuzonga manake wanataka toa kukanyage kabisa. Vurugu imetisha, inatisha, inatisha. Na unajua tena wana Yanga wako wengi. Unaona, alionisaidia namshukuru sana. Ah, namshukuru sana huyo anko amenisaidia.
Nani? Mzee Mpili, umepita nje umeona umati wa watu uliojitokeza siku ya leo. Wewe unalizungumziaje umati ambao umejitokeza siku ya leo Yanga?
Siku ya leo si umejitokeza kwa ajili ya wananchi. Wananchi ni wako wengi. Wananchi wengine walikuwa wanajificha ficha. Lakini tamasha hili la mwaka huu naona limezidi kiwango hata tamasha lile lililopita. Ili tamasha lake hasa linavyohitajika. Sasa wana Yanga naomba kwanza wajitahidi. Wana Yanga wajitahidi waweke mikakati ya timu. Timu imeboreshwa. Na kama imeboreshwa watu wanastahili wawe kitu kimoja. Watengeneze timu, kama kuna mazingira mengine wayaweke sawa, wayanyoshe, yawe katika level, tucheze mpira. Lakini mpira wana Yanga wenzangu, bila kushirikiana hatuwezi kucheza mpira. Wako watu wanachezesha mpira wajanja sana. Nyinyi ndio swala mlielewi. Wenzenu wanacheza mpira ndani ya uwanja na nje ya uwanja, wanakupigeni bao kiulaini. Sasa hili swala mwenalo makini sana, mjielewe wana Yanga wenzangu. Hili swala nakwambieni nyinyi waandishi wa habari, mkalitoe live lieleweke na wanachama wenzangu katika Dar es Salaam mpaka kwenye mikoa mingine ya nje walielewe, ya mikoa ya bara huko wapi, Morogoro, Mbeya, Mwanza walielewe. Yani tuseme dunia mzima walielewe. Yanga ile nzuri na imeboreshwa vizuri. Mimi naamini wale wachezaji wazuri.
Mzee Mpili, vipi Manara amekuja upande wenu sasa? Unalizungumziaje?
Manara kaja nyumbani kwake. Manara kaja nyumbani kwake kama mtoto wetu, haina shida. Manara tutakuwa naye pamoja, tutafanya kazi. Na ninavyomjua Manara ni na mpiganaji kweli Manara. Manara mpiganaji sio masiara. Simba kawasaidia sana sana sana. Kuna watu wengine hawalijui, lakini mimi najua mahangaiko ya Manara kwa kutafuta ushindi. Ni kijana shabashi sana, shabashi na hodari. Mimi namuona sana anahangaika kutafuta ushindi. Wao kumtoa Manara, kumpa maneno ya ghadhabu mpaka Manara anafikia analia. Hiyo swala linatia uchungu sana. Manara Simba kuondoka kwa ghadhabu. Manara sio kama sio Simba. Manara Simba liali anachukua nafasi ya babu yake. Lakini kwa lilivyo sifanyi masiara. Manara mpiganaji Simba. Ila sasa ushapoteza kifaa. Mimi na imani Yanga Afrika atakaa. Si ndio tutemweka, atakaa, atakaa na atapiga kazi. Asiwe na wasiwasi, wala asiwe na wasiwasi. Atapiga kazi. Ni babu yake Mzee Mpili kama nipo, takuwa naye sambamba na tutatengeneza mpira, mazingira kwenda huku na huku, mimi nitakuwa naye sambamba. Haina shida.
Daima mbele,
mwiko nyuma, mbele mwiko.
Vipi ligi ikianza, mnategemea kuchukua ubingwa msimu huu?
Hiyo siwezi kukujibu sasa hivi. Hilo nikikujibu sasa hivi ina maana kama ninawaamsha watu. Haifai hilo. Hilo litajulikana baadaye mechi zinavyokwenda. System ya mpira Yanga najua hata raundi iliyokwisha haikuwa mbaya. Ila kuna baadhi tu ya watu waliharibu kwa maslahi yao wakaharibu. Lakini Yanga ya mwaka huu, Yanga ya mwaka huu anaikubali iko vizuri. Iko vizuri. Kabla sijaona wachezaji lakini na imani wako vizuri. Na utapigwa mpira. Na jeshi yao wanajitahidi.
Asante sana Mzee Mpili.
Haya, asante.
Nikutakie wiki njema ya wananchi.
Haya, imekwisha bana. Asante sana.
Sana